Comment. Like. Share. Subscribe. Thank you for watching.
Uhodari wa kazi hii ni wa ajabu mno kama ilivyo kazi yenyewe. Msanii wa kazi hii alitakiwa kuwa na ujuzi wa ajabu mno kuhusiana na tabia ya mwanga na tabia ya jicho, kiasi kwamba atengeneze kazi hii kwenye mwamba ambayo itafanya umbo la kitu lionekane kutoka engo moja, tena ikiwiana kiasi cha mwanga maalum na cha jua, aidha mchana au jioni, na si vinginevyo. Lakini kazi hii siyo ya mchoro mmoja au miwili, bali ni mingi kiasi kuchukua eneo la mraba wa maili 1. Kuna michoro ya binadamu kutoka rangi kuu nne za binadamu, yaani mweusi, mwekundu, manjano na mweupe. Michoro ya wanyama kutoka kona tofauti za dunia, lakini michoro yote hiyo ni kwa wakati maalum ndio unaweza kuiona, na pia huwezi kuiona tena kwa pamoja, lazima usogee kona moja kwenda nyingine. Na kuna wakati uwanda mzima ni kama hakuna chochote, now you see, now you not. Unakumbuka East Island kwenye mabandiko yaliyopita tulipozungumza masanamu makubwa yaliyochongwa na kupangwa kwa mstari mmoja yakiwa yamevalishwa kofia nyekundu? Kuna zaidi kwenye masanamu hayo, unapoyatizama utaona msanii kama vile hajaweka kope, lakini jua kwenye mzunguko wake wa mwaka mzima, kuna wakati mwanga wa jua unapoyamulika masanamu hayo kutoka kwenye engo maalum, yanatoa taswira ya kope na jicho lake. Ingawa ukilitazama kipindi kingine hutaona kope wala jicho. Mto Onega nchini Urusi. Kazi hii ni kama filamu kwenye mwamba. Michoro takribani 600 imechongwa na kupangiliwa kwenye mwamba mgumu wa granite kama ule ambao michoro ya Nazca kule Peru inapopatikana. Granite moja ni mwamba mgumu sana ambao ukishafanya kazi kwenye mwamba huo, si jua, upepo wala mvua vitakavyokuja kusahihisha kazi hiyo. Lakini kwenye ardhi hiyo ngumu tuliona michoro zaidi ya 300 kule Peru, ambayo tuliiona baada ya kuanza kurusha ndege kwenye mwamba huu. Hapa Urusi kuna michoro zaidi ya 600, lakini hadithi yake haijaishia hapo. Msanii wa kazi hii ametumia asali ya maji yanayotembea ya mto pamoja na miale ya mwanga wa jua linalozama kutengeneza asali ya picha inayotembea, yaani unapotizama kazi hiyo ni kama filamu vile. Lakini hapo ni kwenye mwamba na hakuna projekta. Jua linapokuwa linazama, mwamba unakuwa na asali ya wekundu na weusi na rangi nyingine. Kwenye mchoro huo zinaonekana vizuri kutokana na asali ya miale ya jua linalozama. Vijiwe vingi vya krista alivyotumia msanii kwenye kazi hii navyo vinaakisi mwanga huo kwa kiwango kikubwa zaidi na kutoa nuru kali. Kisha maajabu yanaanza, picha inaanza kutembea kulingana na miale ya jua. Kwanza chura anaanza kubadilika na kuwa mfano wa swala, kisha mwindaji anaonekana anarusha shoka kwa mkono wa kulia, halafu mkono wa kushoto unaanza kutembea ukimpatia balansi ya mwindaji asianguke. Movie hii inachukua kama dakika 45 tangu kuanza mpaka kumalizika jua linapozama kabisa. Krista zilizoambatanishwa kwenye kazi hii zinaakisi mwanga na kutoa nuru, na wakati huo huo kuanza kufifia kadiri miale inavyohama kutoka sehemu moja kwenda nyingine, na ndivyo filamu yenyewe inavyoanza kufifia mpaka jua linapotea. Bila kusahau asali ya mto huo ambao maji yake yanatembea na hivyo kuifanya picha hiyo kama filamu. Sanaa, bado kuna mengi ya kuzungumza kwenye kazi hizi, mfano wake sababu zipo za kutosha, only time not in our side. Kuna ishu ya afya, madawa, magonjwa, upasuaji wa kimatibabu na mengineo mengi mfano wake kwenye nyanja hii ya utabibu. Niwaachie wasikilizaji wangu kwa nafasi na muda wao wa utafiti vitu hivyo, na watashangazwa na kile watakachopata. Tumekuja kutoka mbali mpaka hapa tulipofika. Tulianza na udadisi wa kutaka kufahamu uwezekano wa kuwepo kwa viumbe wengi, tukaja kwenye alama na viashiria kuwepo palikuwepo na viumbe au binadamu waliofanya kazi za maajabu. Tumezipitia nyingi mno na nyingi nimeziacha, lakini nadhani niliyoyataja na kizi kiu kwamba kuna zaidi ya kile tunachokiona, zaidi ya kile tulichofundishwa darasani na zaidi ya kile tulichoaminishwa. Sasa ni wakati wa kukutana na mhusika wa kazi hizi. Upo tayari? Upo tayari kubadili mtazamo wa historia uliokuwa unaifahamu? Unadhani ni nani anaweza kuwa ndiyo mwandishi wa kazi hizi tulizoziona kutoka sehemu za kwanza mpaka hapa tulipofika? Usikose kufuatilia HMG. Facebook ni HMG na Instagram ni HMG.
Karibu katika grupu linalojadili mambo ya kale, viumbe hai wa ajabu pamoja na teknolojia ya hali ya juu. Tutainyambua miji ya kale iliyopata kutokea duniani, kila aina rekodi tutaiangazia hapa hapa. Kutana na darasa la hali ya juu. Wajua dunia yetu ina siri kubwa. Karibu tuiangazie dunia yetu kutokea ardhini walipoishi reptilia mpaka hapa tulipo sisi. Tutaangazia intelijensia ya hali ya juu kabisa, huku tukigusia maeneo asili ya nchi mbalimbali, hasa mashariki ya mbali. Kwa shilingi 2,000 tu kwa mwezi, karibu katika grupu la Discover World. Shilingi 2,000 yako inatumika ili itusaidie sisi tukuletee historia ya hali ya juu, picha pamoja na maelezo, bila kusahau sauti. Mpangilio wetu ni mzuri sana, kila siku utapata rekodi nne katika grupu letu. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa SMS za WhatsApp 0758389940. Hii ni HMG.